Mambo vipi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni siku nyingine tena tumekutana kupitia kipindi hiki ambapo tunafundishana mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu na swala zima pia la afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni na niko na mtaalamu wa saikolojia ya binadamu Dr. Nkwabi Sabasaba ambaye mara zote tunakuwa naye hapa tukisafiri naye pamoja akiendelea kutufundisha zaidi kuhusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu. Yes, kama ambavyo ilivyo pia ada ya sitaacha kiukweli kuwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Kutoka kwao GM wao wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, lakini kuna vyumba full AC, lakini huduma ya catering inapatikana hapa GM Elegance Hotel, bila ya kusahau kuna lounge moja matata sana na ya kisasa zaidi. Hivyo basi kama una jambo lako, una mkutano, una harusi, una kitchen party, karibu GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Mimi ni Anet Tinyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Daktari, karibu sana katika kipindi.
Nakushukuru sana, asante sana. Naam.
Mambo yanaendaje?
Kimsingi mambo yanaenda vizuri. Ya Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Naam.
Na mtazamaji, si kitu ambacho tunakwenda kukizungumza siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Maisha Clinic ni mbinu za kisaikolojia za kukufanya uwe mtu wa bahati. Mbinu za kisaikolojia za kukufanya uwe mtu wa bahati. Najua ukisema bahati nadhani kuna namna fulani hivi unaelewa, lakini daktari yuko hapa atatujuza kwanza, pengine tunapozungumzia bahati hasa tunajaribu kusema nini ama nini maana ya bahati. Na mara nyingi tumekuwa tukizungumza vitu vingi tu kwamba huyu ana bahati, mimi nina bahati hivyo na hivyo na hivyo, lakini pia kuna hata ile michezo ya kubahatisha. Watu wanacheza wakiamini kwamba itakuwa bahati yangu, nitapata chochote kitu.
Naam. Ndio.
Yes, tukianzia hapo pengine tunapozungumzia neno bahati hasa tunajaribu kusema kitu gani?
Ya kimsingi bahati kama ilivyozoeleka, tunaweza tukawa tumeizoea upande mmoja kwamba amefanikiwa hakutarajia. Kimsingi ni kweli kwamba ni fursa yote ambayo unaipata bila kutarajia. Kuna mambo mengi ambayo tunayapanga na tunakuwa tunategemea kabisa kwamba nilichokipanga hivi nitapata hivi. Kwa hiyo ukipata, hatuwezi kusema ni bahati, ni kwa sababu ulikukusudia, lakini pia ulikuwa umepanga. Jambo lolote ambalo litajitokeza bila kupangilia, bila kutarajia, tunasema kwamba hiyo ni bahati.
Oh.
Ni kama umebahatisha.
Mm.
Kama hiyo uliyosema mtu anakwenda kucheza bahati nasibu kwenye lottery, mwingine anakwenda kubeti.
Mm.
Unaona, anapobeti anakuwa hana uhakika. Na nyakati nyingine anaweza kusema kwa kweli mechi hii kwa kweli lazima nitapata pesa, lakini baadaye anakuja kushangaa kwa sababu wanaoenda kucheza hujui kama watafungana kweli. Kwa hiyo ni kama unabahatisha, ni kama unaweka, unapanda, lakini huna matarajio sana kwamba utapokea. Ile ikitokea umevuna, basi unasema nimebahatisha. Kwa hiyo kumbe ni fursa inayopatikana bila wewe kupanga na bila kutarajia.
Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo ni fursa ambayo inapatikana bila kupanga wala kutarajia, lakini kitu hicho hapo kimetokea.
Naam. Kinatokea. Naam. Ndio.
Sasa pengine sasa tumezungumzia hapa michezo, kwa mfano hii ya kubahatisha, hii michezo ya bahati nasibu. Mtu anaposhinda, inapotokea mtu kaenda kucheza hiyo michezo alafu ameshinda, hii na yenyewe tunaweza tukaiwekaje hasa?
Ya, mtu anapokuwa ameshinda, kwanza anakuwa amepanga kwamba nikacheze bahati nasibu, lakini baada ya kwenda kucheza, tuseme kwamba hiyo tunasema ni kama uwezo ukasema kwamba mwaka huu mimi nimepanga mipango yangu ni kubeti.
Mm.
Uwezo ukafanya hivyo.
No, no, no.
Ni lazima upange vitu ambavyo ni realistic, yani ni vitu vyenye uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo unaposema kwenda kubeti ni kama na kwenda kufanya kitu ambacho hakina uhalisia. Kwa hiyo nikienda kubahatisha kwamba nimebeti nikabahatisha, siwezi kuweka akilini kwamba hiyo ni kazi maalum, kwamba huyu jamaa ameajiriwa kwa ajili ya kubeti, kwa ajili ya kufanya bahati nasibu.
Mm.
Hakuna, kwa sababu hii haina uhalisia. Kuna wakati unaweza kufeli sana kwa sababu upangi hui na malengo. Inajitokeza tu kwa bahati kwamba umefanikiwa. Kwa mtu anayebeti tuseme kwamba ni kwamba anakwenda kubahatisha. Ni fursa yeye anaiweka, anaweka fursa hiyo kwamba inaweza kaniletea mafanikio, na kweli anaweza kafanikiwa au asifanikiwe. Kwa sio ya kutegemea sana.
Mm-hmm.
Naam.
Sasa tutazame pia vizuri katika hilo hilo, ni vizuri ama vibaya kubahatisha? Yaani kwa mtu kwa chochote kile, sasa tuachane na mambo ya betting, yani kwa chochote kile mtu anaenda kufanya, hebu acha nikajaribu bahati yangu, ngoja nibahatishe hiki na hiki.
Ya kimsingi ni swali gumu sana kwa maana kwamba kwa sababu miaka na miaka tangu ulimwengu umeumbwa, binadamu wamekuwa wakibahatisha, wakifanya michezo ya bahati nasibu, wakichezesha michezo hiyo, na sheria mbalimbali za mataifa mbalimbali wameweka sheria kwenye michezo hii ya kubahatisha.
katika maisha?
Kwa hiyo watu wanafanya na serikali mbalimbali duniani zinakusanya kodi kupitia katika michezo ya bahati nasibu ya taifa au bahati nasibu yoyote ile. Tunaposema kubahatisha, mchezo wa bahati nasibu kwa mfano, kimsingi ni lazima mtu awe na umakini tu wa kuelewa kwamba anachokifanya, anachoenda kubahatisha ni kwamba inatokana na mawazo yake kwamba mimi naenda kucheza, ninaweza nikafanikiwa au nisifanikiwe, na anaenda kuwekeza. Sasa iwapo atashindwa, ina maana ule mtaji wote unakuwa umekwenda, na mwisho wa siku anabaki ana huzuni, amepoteza, ni kama ameibiwa. Unaona? Kwa lugha nyingine ni kama uhalali fulani wa kumuibia mtu, unaona? Kwa sababu baadaye akishindwa ni kweli anakuwa amepoteza vitu vingi. Kuna watu wamepoteza mali nyingi kwa sababu ya kubahatisha, lakini mwisho wa siku wamefilisika sana.
Michezo.
Na kuna watu ambao wamechanganyikiwa kwa sababu ya kubahatisha. Kumbe kitu cha msingi ambacho unaweza kukisema ni kwamba ni lazima uwe na mipango. Kwamba mipango yangu na lazima nitumie nguvu zangu. Unaposema kubahatisha, maana yake kwamba hutaki kutumia nguvu zako za kufikiri, nguvu za mwili, unataka tu upate bure. Unaona? Ndio inaweza ikawa uhalali wake ukakataa kwa njia hiyo. Kwamba ni lazima mtu, ubongo wetu umeelekezwa kufanya kazi. Usipofanya kazi ni kwamba huwezi ukafanikiwa katika kuyaboresha maisha yako. Ili maisha yawe bora kabisa kuliko yatoke A kwenda hatua B, ni lazima mwenyewe ufanye kazi ya kufikiri, lakini pia ya vitendo vya mwili. Ndipo utaubadilisha ulimwengu wako, sio kubahatisha. Kubahatisha mara nyingi hatutumii nguvu. Kwa kama kuna jamii huko imekaa inasema kwamba nitajenga ghorofa kwa bahati nasibu, ni kwamba hiyo ni ndoto ambazo ni utopian view.
Kwa bahati nasibu.
Ni mawazo tu ya kuona kwamba utaishi huko kwenye maisha mazuri, lakini huwezi kuyafikia. Utayafikia maisha yako mazuri kwa kufanya kazi kwa vitendo, kufikiri kwa vitendo. Naam.
Na ndio maana pia hata viongozi wa dini wamekuwa wakizungumzia sana kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na hiyo michezo. Maana wengine vijana hajishughulishi kwa chochote, yeye anawaza tu kwenda kubahatisha.
Naam. Naam.
Lakini hasara yake ndo kama hizo na vitu ambavyo umevizungumza. Lakini sasa hebu tuje katika tukiachana na hayo mambo ya kubahatisha na ya michezo hiyo na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza akasema ama akaingia katika situation fulani katika maisha, ngoja niingie katika, ngoja nibahatishe katika mahusiano haya.
Naam.
Pengine ashapita mahusiano mengi, ngoja nianzishe mahusiano haya nibahatishe nione tafikia kule lengo. Ama ngoja nibahatishe nifanye biashara hii nione hii biashara itanifanikisha. Hilo limekaaje?
Unaposema kubahatisha kwa lugha nyepesi ni kwamba unataka kujiruhusu wewe kutofanya kazi. Hata katika mahusiano ni lazima ufikiri kwamba nataka kuingia kwenye mahusiano ya X au mtu fulani. Je, unaanza kutafuta uhalisia wake. Ana tabia gani? Yukoje? Je, tukizungumza naye najifunza nini kutoka kwake? Je, ananifaa? Unaona umefanya kazi hapo. Hiyo ni kazi. Lakini ukisema nabahatisha, kwa hiyo unaingia tu kichwa kichwa, unaona? Mwisho wa siku unakuja kuanza kujifunza ndani ya safari, kumbe umekosea. Kwa hiyo kumbe sio kubahatisha. Ndio maana ubongo wetu umeelekezwa kufanya kazi. Ukiangalia vitabu vyote vitakatifu, Qur'ani, Biblia, Talmudi na vitabu vingine vyote vimeeleza kwamba bahati nasibu ni kama mchezo mmoja wa kuibiana. Kwa hiyo ni kama mchezo usio halali sana. Kumbe kwa sababu nature imetuambia kwamba ni lazima tufanye kazi. Ufanye kazi ili kuibadili dunia yako. Na usipofanya kazi ina maana kwamba dunia yako haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kubahatisha kutafuta mahusiano, kufanya biashara ni kukosea. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kwa makini, uwe makini. Ndio maana kuna watu wanaitwa watafiti. Unafundishwa kufanya utafiti, tafuta soko. Fanya utafiti wa soko, utafanya hiyo biashara. Na kuna watu wengi kweli wanabahatisha tu kufanya biashara. Na ndio mwisho wa siku wanaanguka, kwa sababu awe makini kwa kufanya kazi.
Ngoja niingie kwenye biashara.
Kwa sababu kazi, ukiona kitu kimekamilika, nyumba imekamilika, ujue kwamba huyu mtu sio tu kwamba alifanya kazi ya kubeba matofali, kuchanganya zege na kadhalika. Alianza kwanza kazi ya kufikiri. Hiyo ni kazi kubwa sana. Unawaza nitapataje fedha?
Unawaza utafanyaje, utaongea na nani, utafanya mikakati ipi, utapanga mipango gani, unachukua kalamu unaandika mipango yako, unaanza kuwafuata sasa wahusika, unaanza kufanya kazi, mwisho unapata hela, unanunua zege, unanunua nani kokoto, unanunua mchango, unatengeneza zege na kadhalika. Kwa kumbe sio kawaida, ni kazi, lazima ufanye kazi ya kufikiri. Kwa kumbe tuseme kwamba mambo yote yanahitaji kufanyika kazi, kufanyia kazi na sio kubahatisha.
Hilo umelijibia vizuri. Lakini sasa tuje kwa yule mtu ambaye anataka pia kufanya kitu chochote kile, anasema ngoja nikajaribu bahati yangu. Tunataka kufahamu huyu mtu mtazamo wake anakuwa na mtazamo gani wakati ambapo anasema vile? Anakuwa na mtazamo wa kujiamini ama anakuwa na mtazamo wa wasiwasi katika kile ambacho anasema ngoja nijaribu nifanye hiki? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisikia ngoja nikajaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu.
Anaposema
Yaani katika hali yake sasa psychologically anakuwa katika state gani? Ni kwamba hajiamini ama anakuwa katika ile hali ya wasiwasi ama anaamini kwamba kuna kitu kitatokea.
Ni kwamba kwa mfano kuna sentensi mbili zinaweza kufanyika. Kwa mfano mtu anaweza kasema nakwenda kufanikiwa sasa hivi, mwingine akasema ngoja nikabahatishe. Ina maana ni watu wawili tofauti. Huyu anasema nakwenda kufanikiwa, kwamba wewe nisubiri tu hapa nakuja na kitu chenyewe. Mwingine anasema naenda kujaribu tu, hebu naenda kubahatisha.
Nione.
Kwa hiyo jaribu nisubiri, nikishindwa, nikifanikiwa yote ni heri. Kwa hiyo ina maana mtu huyo wa pili anasema anaenda kubahatisha ni kwamba hajiamini, na nafasi yake ya kufanikiwa inaweza ikawa ni ndogo sana, kwa sababu anaenda na anakuwa na njia yuko kwenye njia panda, aende kushoto kulia kwake, yuko tayari kupokea mahala popote. Kwa hiyo ina maana kwamba wazo lake, hali ya kuwa na mawazo, mtazamo hasi kwenye jambo analoenda kulifanya ni 50%. Hali ya mtazamo wake wa kufanikiwa, yani mtazamo chanya wa jambo hilo ni 50%. Kwa hiyo yuko katikati. Kwa hiyo akitishwa upande wa pili basi anakubali.
Anaweza
Kwa hiyo ni mtu ambaye hajiamini. Kwa hiyo ina maana mtu anaenda kubahatisha ni kwamba hata akipata changamoto kidogo huyo anakimbia. Lakini mtu ambaye amejihakikisha kabisa kwamba naenda kufanikiwa, naenda kupambana, lazima nifanikiwe, huyu hata kama akipata changamoto ataanza kutatua changamoto. Huyu mwingine hawezi kutatua changamoto. Mara nyingi ataona si nikuja kubahatisha bwana, naona imejitokeza kizingiti, kwa hiyo naachana nayo, haifai. Kwa hiyo kumbe ni lazima tutambue kwamba mtu anayesema kubahatisha ni kwamba hajiamini.
Kwa sababu tu yeye mwenyewe alienda na mtazamo huo, ngoja nikabahatishe.
Ndio. Naam.
Kwa unajikuta mwisho wa siku anashindwa kufikia pale.
Anaweza kashindwa kufikia na
Ama akafikia ama asifikie.
naam.
Yote mawili anaweza akatokea hapo.
Naam.
Sasa basi tuangalie. Pengine mtu ameshaelewa sasa, kwa huyu mtazamaji wetu ambaye anafuatilia hiki kipindi ameshaelewa tunaposema bahati, nini tunakuwa tunabahatisha. Umeona? Sasa hebu tutazame sasa, pengine kuna mbinu zozote za mtu ambaye anaenda kufanya kitu ambazo zitamguide sasa.
Ya, kimsingi tunaweza kuangalia zile mbinu za kumfanya mtu awe na bahati. Kwa mfano sasa umesema kwamba mtu sasa anaona kumbe bahati ni kitu kizuri sana. Na tunasema kwamba bahati maana yake kwamba unashangaa kuna watu aina mbili ambao nimeshawaona mimi kwamba unaweza ukakuta kuna mtu mmoja yeye ni mtu wa kufanikiwa tu mambo yake, yani akigusa kidogo kitu kinaenda kidogo. Kuna mtu mwingine analalamika, bwana, mbona mimi kila nikijaribu hakuna, natumia nguvu nyingi sana lakini hakuna.
Kila ninachogusa.
Lakini kuna watu wengine wao wanakaa tu, lakini akijaribu kufanya maamuzi yote anashangaa kitu kinakubali. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa nini wana bahati? Na mara nyingi tunawatamani sana watu wa namna hiyo kwamba hivi nikiwa kama mtu yule,
Fulani na bahati.
yule akiingia kwenye mtihani yani hakusoma lakini maswali alipojibu ameyapata yote.
Kafanya vizuri.
Akifanya biashara ni dakika mbili tu yeye amefanikiwa. Hivi huyu ana nini? Kwa hiyo haya maswali na fumbo hili la kwamba huyu ana nini, huyu hana nini, linamfanya mtu sasa anaanza kutafuta miujiza. Mtu anakwenda sasa kwa waganga, bwana nitengenezee nyota, unaona mimi nyota yangu kwa kweli sio nzuri. Mwingine anaambia bwana unajua ukoo wenu umelaaniwa, mwingine umekanyaga si nini. Unaona, lengo anaitafuta ile bahati kama ya watu wengine. Lakini kisaikolojia tu ni kwamba hata utaenda kwa watu wote hao, wale watakachokifanya watafanya mambo mengine, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho wanakufanyia ili kubadilika mtazamo wako ni hizi mbinu ambazo unaenda kuziongelea.
Okay.
Mbinu ya kwanza ambayo inatakiwa uifanye ili uweze kuwa mtu wa bahati, ni mbinu ya kisaikolojia.
Mtu wa bahati.
Ni kwamba tunasema acha kujihukumu. Tunasema kwamba acha kuhukumu uhalisia wako uliopo leo kuwa ni mbaya.
Okay.
Acha kuhukumu uhalisia wako uliopo au ulionao kuwa ni mbaya. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba inawezekana una madhaifu fulani, ukaanza kuyalalamikia madhaifu kwamba unajua mimi kwa sababu nilitokea kijijini, unaona ndio hii ndio maana sifanikiwi, sikusoma.
Kwa sababu sikusoma.
Unajua uhalisia wako ni kweli kusoma. Kwa nini unauhukumu uhalisia wa kutosoma? Kwa nini unaulinki au unaufananisha na hali ya kutofanikiwa?
Ya kutokufanikiwa.
Kuna mtu mwingine anasema kwamba pengine na ulemavu wa macho, ulemavu wa kiungo, kwa hiyo ndio unaona nisababisha mimi nirudi nyuma. Kwa nini unauchukua huu udhaifu, uhalisia wako huu unauhusisha na kufeli, kushindwa? Acha kuhukumu uhalisia ulionao. Acha kuhukumu uhalisia ulionao kwamba ni mbaya. Ukianza kufanya hivyo unajiwekea limit, unajiwekea vikwazo. Utakaposema kwamba mimi kwa kweli pamoja na udhaifu uliokuwa nao, niliwahi kuongea na mtu mmoja, yeye ana tatizo la ana ulemavu wa kutoona, lakini kwenye familia yake analea watu wazima, watu 28.
Wow.
Kuna watoto, kuna mke, kuna watu wa kutoka kijijini, ni hapa hapa Dar es Salaam, anakaa nao pale.
Ndugu.
Na wote hao anawatunza, wanakula chakula kutoka kwake asiyeona. Na niwewe kwenda mahala fulani, kwa nafanya kazi fulani, tulikwenda naye, alikuwa na watu wa kumsaidia kutembea, haoni.
Wow.
Lakini anazungumza kitu kimoja, anasema kwamba mimi ninachoamini sio macho haya yanaweza kanifanya mimi niwe maskini. Kuna macho ya ndani, yanasema kwamba macho yangu ya ndani yanaona.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo yule ni kwamba kila kitu anapata bahati. Kwa hiyo unakuta kwamba anaweza kaongea na wewe ukavutiwa naye, baadaye ukampa donation fulani. Yaani fursa nyingi zinakuja sana kwake kwa sababu ya kuwa na kutohukumu uhalisia wake.
Macho, Hali yake.
Kwa kuna watu wengi wanalaani sana hali waliokuwa nayo, na ndio maana hata bahati haiwezi kuja. Ukiacha kuhukumu madhaifu yoyote au uchache wa vitu, upungufu, mapungufu na kila kitu, ukiacha kuhukumu tu unashangaa. Kila ukiamka unakuta mzigo upo tayari. Kila ukifanya hivi unakuta watu wanakushangilia, wengine wanakupanga kwenye kazi zao, wengine wanakufanyia hivi. Kwa sababu unaona ni mtu ambaye ni chanya, yuko huru. Yaani hata ukiongea maneno yako yana mamlaka, unaona? Ukiwa unajihukumu hukumu, maneno yako hata ukiongea hayana mamlaka yoyote, unaona?
Neno.
Kwa hiyo huwezi ukanilazimisha mimi nikakupa hela. Kuna ukiwa na mtazamo chanya kuhusu wewe. Mtu mwingine anasema jamani, angalia hata wale watu wanaokaa omba omba wale wanapata shilingi ngapi? Kwa hiyo mtu anakuja na shilingi 100 anakuwekea 100. Kwa sababu ule unyonge wako, ule unyonge ndio unamfanya mtu akupe 100. Lakini kuna watu wengine ambao unakuta mtu unaamua kumpa 100,000, unaona? Kwa sababu yani ukiuangalia mwili wake una mamlaka, una authority tayari. Kwa hiyo hata akikuomba, yani nafsi yako inakuambia wewe usikosee kumpa 100 wewe.
Huyo.
Mpe 1,000,000, unapewa 1,000,000. Kuna watu ukimwangalia hata akienda benki, jamani mimi nakuja kukopa fedha, mwili una mamlaka. Yaani hata kama sauti tu anaongea sauti chache sana, lakini kuna mamlaka kwa sababu anajiamini. Hahukumu chochote kwenye mwili wake, hahukumu hali ya hewa, halalamiki na kadhalika.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba tuache kuhukumu.
Usihukumu uhalisia wako kwamba ni mbaya.
Usihukumu hali.
Chochote kile. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwa kweli mimi bwana, sauti yangu nikiongea hailipi. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni kwamba anajikosesha fursa nyingi yeye mwenyewe. Hautakosa tu nafasi ya kuzungumza kwenye nani, lakini kuna watu wataona tu kwamba kuna kitu unajua unaposema hiki nilicho nacho mimi, sauti yangu, muonekano wangu ni mbaya, tayari ile ni sumu inakufanya uwe na ulemavu. Kwa hiyo tunajitengenezea ulemavu wa kila namna kila tunapohukumu uhalisia wetu kwamba ni mbaya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo kila mtu nadhani anaweza akaiona na ina umuhimu. Jaribu kuwachunguza watu wote wanaolalamikia hali yao. Jaribu kuwafuatilia jinsi walivyo na uwezo, jinsi walivyo na ufanisi kwenye kazi zao, mahusiano yao yakoje.
Wakoje?
Kimsingi mahusiano yao ni mabaya. Ni watu wa kuachwa achwa kila wakati, kwa sababu yeye mwenyewe
Anajihukumu, yani yeye yuko pale pale.
yuko kwenye gereza, amejitengenezea gereza. Kwa hiyo amejiweka ndani ya gereza, amejihukumu yeye mwenyewe kwamba yeye ni mhalifu, kwa hiyo yumo ndani ya gereza. Nani atakufuata gerezani? Gereza la kwako mlitengeneza, kwa hiyo hatuwezi kuja kule. Na mtu hawezi kuja kuwekeza kwako kwa sababu wewe mwenyewe umeshajihukumu, umejitia jela, jela ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo unaishi kwenye jela. Kwa hiyo sisi wengine huku tunakuona tunaangalia tu mfungwa huyo hapo tayari. Mfungwa, hakimu ni nani? Ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe kajihukumu mwenyewe.
Naam. Naam. Kwa hiyo ni mbinu ya kwanza.
Mbinu ya pili ya kufanya uwe na mtu wa bahati, tunasema kwamba siku zote aamini kwamba wewe ni mtu wa bahati.
Wewe mwenyewe sasa ianze kwako wewe mwenyewe.
Amini, amini tu kwamba hata kama huna chochote, wewe amini kwamba mimi ni mtu wa bahati.
Mimi na bahati.
Naam. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Tennessee Williams. Yeye anasema kwamba nini maana ya bahati? Anasema bahati maana yake ni kuamini kwamba wewe una bahati. Ndio maana ya bahati. Bahati maana yake ni kuamini wewe kuwa ni mtu wa bahati au una bahati.
Wewe una bahati.
Tunasema hiyo ni maana halisi ya bahati, na kwa mujibu wa Tennessee Williams, huyu ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo kumbe ni lazima uamini kwamba ni mtu wa bahati. Kuna watu wanaamini kwamba akiamka tu hiyo siku anaiona kabisa kwamba hii ni siku njema.
Fanikiwa.
Kwa hiyo mtu huyu unashangaa ukimfuatilia mpaka jioni unakuta kuna vitu vizuri tu amevuna. Ukiamka wewe ni mnyonge, uamini kama utafanikiwa, unaenda kwenye interview, tukikuuliza wewe tayari una majibu kwamba leo sitafanikiwa. Kuna mtu anaenda kwenye interview anajua kabisa mimi hii interview ni ya kwangu na lazima nifanikiwe. Kwa hiyo unashangaa unapoingia kule, unapoingia kwenye interview watu wanakushangaa, hivi huyu mtu mbona anafanana na sisi wote ambao tunakuja kumfanyia interview?
Mbona anajiamini?
Anajiamini. Yaani kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kashangaa wale ambao wanakuja kufanyia interview wale wao wanajijua kwamba wako wangapi, lakini ukiingia pale wanasema kwamba hivi na huyu ni mwenzetu, ni kama anafanana na sisi, unaona.
Mbona kama mmoja wetu.
Kwa hiyo ni kama anajiamini, ni kama anakuja kwa interview wao wanakuja kumfanyia interview.
Wow, sio yeye.
Kwa hiyo kumbe ni lazima uamini kwamba ni mtu wa bahati. Ukifanya hivyo ni kwamba unaushawishi ubongo. Ubongo wetu unaanza kuyabadili yale mambo yote yale ambayo unayaona ni hasi, unaanza kuyabadili automatically tu, yanaanza kuwa chanya. Yale mambo yote ambayo unaona ni madhaifu, ukiwa na imani hiyo tu, yale mambo yote ambayo unaona ni udhaifu yanaanza kubadilika automatically. Unaanza kushangaa, yanageuka, yanakuwa chanya. Mwisho wa siku, kila ukiamka, kila kitu kipo. Kila ukiwaza unaona linalipa, wazo linalipa. Kila ukifanya chochote unaona kila kitu kiko sawa.
Kinajipa.
Watu wanaanza kukuonea wivu, jamani, huyu ni mwanga nini huyu? Mbona yeye anafanikiwa sana? Kuna kitu anakifanya, kumbe ni mindset yako.
Mindset yake tayari ameamini kwamba yeye ni mtu wa bahati.
Unaamini ni mtu wa bahati. Naam.
Yes, tukamatie hapo, tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi tutakuja kuangalia mbinu nyingine ambazo zimebakia ambazo za kufanya uwe mtu wa bahati. Mtazamaji, tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu punde tu tutarejea. Kipindi ni Maisha Clinic. Yes, mtazamaji, we back again. Kipindi ni Maisha Clinic. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, na hii ni Tumaini TV. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na leo tunaangalia kuhusiana na mbinu za kisaikolojia za kukufanya uwe mtu wa bahati. Kabla ya kwenda mapumziko, daktari hapa alituambia mbinu mbili za kufanya uwe mtu wa bahati. Sasa tunaendelea, tutazame mbinu nyingine.
Yeah. Naam. Tunaangalia zile mbinu ambazo zinamfanya mtu aweze kuwa mtu wa bahati. Mbinu ya tatu ni kwamba unatakiwa kuandika kila siku angalau ukurasa mzima wa kuthamini mambo yaliyojitokeza siku hiyo.
Okay.
Kuthamini, ku appreciate. Kwamba andika angalau ukurasa mmoja wa kuthamini tu na kukiri kwamba yaliyofanyika haya yamefanyika kwa uwezo wangu, nimejitahidi sana, hali ni nzuri na kadhalika. Kwa hiyo unathamini kila kilichotokea. Kwa mfano siku ya leo unaweza kuandika yani mpaka ukurasa ujae. Hili ni zoezi la kila siku. Na hili zoezi mara nyingi linarubuni ubongo uwe mtu wa kukiri na kuthamini kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuamka asubuhi ukasema kwamba kwa kweli siku ya leo ni nzuri, nimeamka salama. Ukauangalia mkono wako uko salama, haumi kwa kweli, yani hii ni nashukuru sana, nashukuru kwa kuwa na afya nzuri, naona mikono yangu iko vizuri, miguu yangu inaweza ikatembea, naweza nikaenda umbali, naweza nikaenda kuona majamaa na marafiki, nikaenda kwenye biashara zangu, nashukuru sana. Haya, macho yangu yako vizuri. Kuna watu hawaoni, mimi nashukuru sana macho yangu yanaona vizuri, masikio yangu, mwili wangu uko vizuri.
Naona.
Sina changamoto. Kuna watu ambao afya yao sasa ni mbaya, wamelazwa, lakini wewe unashukuru kwa hiyo.
Yes, uko mzima.
Kwa hiyo unashukuru kwa kila kitu, unaandika mpaka ukurasa mmoja. Hili ni zoezi. Ni zoezi gumu kwa wakati unaanza, lakini baadaye ukimaliza wiki nzima unaona unatiririka tu. Lakini baadaye unaanza kushangaa, unaanza kuona mabadiliko ya mtazamo. Unaanza kuona kila kitu ambacho unakipata Kwa mfano unaweza kushukuru tu hata kama ni kalamu. Nashukuru sana kwa kalamu nimeipata.
Yes.
Unasema mimi bwana siwezi kushukuru kwa sababu kalamu si ya shilingi 500 tu. Kwa hiyo wewe unataka kushukuru kwa mambo makubwa, hiyo vidogo sana.
Kwa vikubwa, kumbe shukrani hata kwenye vitu vidogo.
Hata ile kitendo tu cha kumsalimia mtu, bwana habari za leo? Nzuri tu. Nashukuru sana kwamba leo nimepata nafasi ya kusalimiana na watu. Kuna watu wako mahala fulani hawawezi kusalimiana na watu. Kuna watu wako gerezani wamefungwa kule.
Yeah.
Ile kumsalimia mtu haipo tena. Labda mpaka afatwe. Watu wasipokuja pale gerezani kukuona, ina maana siku hii inakuwa bye bye, huwezi kusalimia na mtu.
Maana yake ni kwamba hakuna.
Lakini umebahatika umemsalimia mtu. Kwa hiyo unashukuru kwa vitu vidogo sana. Na hasa vidogo ndio vina vya muhimu sana.
Na impact.
Sasa baada ya muda fulani utaona kwamba kila kitu kinachokuja katika maisha yako utaanza kushukuru na vitu vitaanza kuongezeka. Kwa sababu nature inasema kwamba kwenye vile vitu ambavyo unavipenda utaongezewa. Kwenye vile vitu ambavyo unavithamini vitaongezeka. Unaanza kushangaa mambo mengi mazuri yanaanza kuja kwako. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa furaha tu, na unaanza kuona kila kitu mbona kinafanikiwa, ukifanya hiki kinakubali. Yaani unakuwa yani mbele yako kunakuwa na foleni ya vitu vizuri vimejipanga vinakusubiri. Na hiyo ndio bahati. Bahati maana yake kupata mafanikio. Kwamba kuna vitu kule mbele ambavyo huvitarajii kabisa, lakini kila ukienda unavikuta viko vimepanga foleni kwa ajili yako. Mafanikio makubwa yamepanga foleni kwa ajili yako. Ni kwa sababu umekuwa mtu wa kutoa appreciation, kukiri na kuthamini kila kitu ambacho kinapatikana. Unaweza ukawa mtu wa kushukuru tu afya yako, ukawa mtu wa kushukuru biashara yako hata kama inaenda vibaya. Leo umefanya biashara yako ukauza ukapata 200 tu, unaona mtu amekuja kununua pipi, lakini duka limesheheni vitu, amekuja kununua pipi tu. Shukuru, usilalamike. Utakapo shukuru kwamba nashukuru sana, kwamba hata huyu mteja ameniona, nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru sana kwa shilingi 200 iliyopatikana hii. Hiyo ni ina psychological impact kubwa, ina matokeo makubwa sana kisaikolojia. Inakufanya uwe na matumaini. Unaposhukuru ubongo wako unatanuka, na unapotanuka ni kama kitu ambacho kina hema, kinaongezeka uzito, ni ukubwa kidogo. Kikishatanuka ina maana kunazalishwa kemikali. Ubongo kisinyaa, una maana yake ni kama unahuzunika hivi. Ukitanuka maana yake kwamba kuna kitu kinaongezeka. Unaona? Kinachoongezeka pale ni kemikali ambazo zinakufanya wewe na matumaini, uwe na furaha. Unapokuwa na furaha unavuta watu wengi, unavuta vitu vingi, na hasa vitu ambavyo vinafanana na ile furaha.
Okay.
Nature imekuambia kwamba kama una furaha, ndiyo nayo furaha. Sasa tutakuongezea furaha nyingine. Yaani zile furaha zina tabia ya kuongezeka, tunasema kinaongezeka arithmetically, yani kwa kujumlisha, kwamba una furaha mbili, kesho zinakuja mbili nyingine, kesho mbili nyingine, hivyo hivyo inaongezeka.
Kesho unaongezeka.
Kwa hiyo kumbe ni vizuri kuwa na kanuni au zoezi hilo la kuandika, yani kuandika na
Andika, yani ukiandika ukiwa unashukuru vitu mbalimbali.
ya kuthamini, kutoa thamani, kuthamini, kushukuru kwa kila kitu kilichotokea.
Kuthamini.
Na tunasema kwamba wakati unashukuru, ushukuru kwa vitu vilivyopo, sio vya wakati ujao.
Okay.
Kwa sababu ubongo mara nyingi utaushawishi kwa sababu unaona kama uliamka salama, si ubongo umeshuhudia uliamka salama. Kama umenunua wewe mwenyewe penseli au umenunua gazeti au umenunua kitabu, umenunua unalo sasa, na ubongo umeshuhudia unalo. Kwa sababu matendo yaliyopo uliyoyafanya ndio unatakiwa uyaandikie kwenye ukurasa huo, sio yale ambayo bado hujaanza kuyafanya. Kwa hiyo ukifanya hivyo na kwamba ubongo unaupa nafasi ya kufanya yale yajayo zaidi na zaidi, lakini wewe uwe na nguvu nyingi zaidi.
Okay.
Hii ni pure psychology. Ni saikolojia yenyewe ambayo watu wengi ambao wamekuwa wakiwa katika kulalamika kuhusu maisha yao, wakianza kufanya hivyo maisha yao yanabadilika kabisa kabisa.
Na vitu vizuri vinaanza kuja na ndo bahati inaanza kuja hapo.
Vinaanza kutokea na ndio bahati. Na unaweza kushangaa kwamba hivi kwa nini kuna sehemu nyingine nafundisha watu wanasema kwa nini elimu isikomee hapa tu? Yaani usisome mambo mengine, soma tu hii saikolojia.
Tusome tu hivi.
Kwa sababu aliona walikuwa wanafanikiwa mambo mengi sana, wamefanya vitu vikubwa kuwazidi watu ambao wamekwenda darasani miaka 20, mtu anasoma 25, mtu anasoma, lakini mtu akafanya hivyo na akajikuta amefanikiwa ndoto yake kwa haraka sana.
Yeah.
Naam.
Hiyo ni mbinu ya tatu.
Ni mbinu ya tatu ambayo ni muhimu sana. Mbinu nyingine muhimu sana ni kwamba unatakiwa usielekeze akili yako Usielekeze akili yako kwenye mambo hasi kwa zaidi ya sekunde 30. Usielekeze akili yako kwenye mambo hasi kwa zaidi ya sekunde 30.
Zaidi ya sekunde 30.
Kwa maana kwamba kwa mfano unaweza ukawa unalalamikia, jamani, hiki kikombe au hii glasi ni mbaya sana, mbaya sana. Nimeweka stopwatch inapima muda. Kulalamika kwangu nimeanza sekunde ya kwanza, ya pili, mpaka zikafika 30, zikapitiliza. Baada ya hapo ubongo wangu unachukua hiyo. Ubongo wangu ni kama kamera. Kamera inapopiga picha huwa inachukua, ukiweka nani object mbele, ukiweka kitu kile ambacho unataka kukichukua kwenye kamera, kile kitu kile kivuli chake kinachukuliwa kinaenda kwenye sehemu nyingine inaitwa screen. Kikishafika kwenye screen, ile screen inakichukua pa, ndio unaona mwanga ina capture yeye tayari inakuwa nani, inakuwa kwenye record inakuwa registered, unaweza kaitoa.
Inakuwa registered.
Na ubongo unafanya hivyo hivyo ndani ya sekunde 30. Kama baada ya sekunde 30 kile kitu kinachukuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni picha ya maisha. Kwa hiyo ulikuwa unalalamikia, jamani, glasi ni mbaya sana, waliyetengeneza na nini. Sekunde ya pili hivi unaendelea kulalamika, unalalamika mpaka sekunde 30 zikaisha. Sekunde ya 35 tayari inakuwa captured, inawekwa kwenye ubongo na inakuwa sehemu ya ulalamishi wako, na utakachoendelea kukifanya utaendelea kupata glasi mbaya kila siku, hizo hizo ambazo unalalamikia, na utaendelea kupata marafiki zake wabaya na huyu glasi unayemlalamikia.
Unaenda kuwavuta.
Yaani maisha yote mabaya yanakuwa yanakuja kwako mpaka ubadilishe mtazamo, na kubadilisha mtazamo mpaka uiondoe ile picha ambayo ilikaa pale.
Ambayo pia na yenyewe ni kizoezi sasa kuiondoa hiyo picha.
Kuna mazoezi ya muda mrefu.
Sasa hapo swali la kujiuliza, hadi umri huu tulionao, pengine kuna mangapi tumeyalalamikia tumepitisha hizo sekunde 30. Kwa hiyo inawezekana kumbe hata mengine tunayaishi ama hii leo yanatufuata ama yapo katika maisha yetu ni kwa sababu tu tuliyalalamikia zaidi ya hizo sekunde 30 ambazo umezungumza.
Ya maisha yangu yote nilionayo saizi hapa nilipokaa hapa ni matokeo ya malalamiko yangu na furaha zangu. Kwa hiyo inawezekana kama ningelalamika sana huenda ningekuwa katika hali fulani.
Ungekuwa yani sijui ungekuwaje.
Inawezekana nililalamika sana ndio maana niko hapa. Nisingelalamika sana ningekuwa pengine niko katika, ningekuwa na mambo mengi nimefanya, mambo makubwa nimetengeneza mashine ya ajabu yanayozungumza na watu.
Pengine ungekuwa mengi.
Unaongea na mashine mbele yako inakwambia wewe ndani yako una maini mangapi? Unaona? Inawezekana ningekuwa nimefikia uwezo huu wa kutengeneza kitu cha namna hii. Lakini kwa sababu ya malalamiko niko kwenye level hii hapa. Na mtu mwingine kwa sababu ya kulalamikia, kuwa na mawazo hasi na vitu vinavyomzunguka, kwa hiyo na yeye ana maisha hayo. Kwa hiyo tuna maisha haya tuliyokuwa nayo, maisha ya kiafya, afya yangu ya mwili, ya kiakili, mafanikio, mahusiano, kazi zangu ni mazao ya mawazo yangu ambayo nilikuwa na pengine nilikuwa naelekeza ubongo wangu kila baada ya dakika sekunde 30.
Ya akili. Yeah. Mawazo yangu.
Kwa hiyo ana maana kwamba unapoelekeza mawazo yako mpaka sekunde 30 zikaisha, unalalamikia jambo fulani, ubongo unazoea, unaichukua hii inakuwa kama faili linahifadhiwa. Na mwisho wa siku ni kwamba ubongo wako sasa unaanza kukucontrol. Kile ukitaka kuna nini kuhama, yani ubongo huwezi kushinda. Unakwambia nenda huko tu. Unakuendesha. Kwa hiyo tunaendeshwa na mawazo yetu. Kwa hiyo mawazo yetu tuliyoyaweka hapa yana nguvu mno. Ndio yale yanayokuambia kwamba lala tu, usifanye kazi. Ni mawazo ya zamani ambayo tuliyaendekeza muda fulani, kwa hiyo hatuwezi kuyakwepa. Au fanye jambo fulani, au kila siku nalalamika, jamani mimi ni maskini sana, siwezi, sina. Ni kwa sababu hiyo hali imetengenezwa na mwanzo fulani ulikuwa nao ambao ulikuwa umezingatia sana, ulikuwa unatumia muda mwingi sana kulalamika, kuzungumza, kuwa kinyume na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana umefikia katika hali hiyo. Kwa hiyo epuka sana kutumia. Ukiona unalalamika jambo fulani, acha. Lalamika angalau sekunde 20 sawa, lakini isizidi sekunde hizo 20.
Napotezea.
Achana nayo. Ukiona una wasiwasi na jambo fulani, acha, usitumie muda mwingi sana kuwa na wasiwasi na jambo. Ukiona una hasira, acha, usifike dakika 30, sekunde 30. Unakuwa umehama, waza mambo mengine. Kwa sababu utakapokuwa unaendekeza hasira, kwa sababu hasira ni muhimu mpaka hizo sekunde 30, baadaye utashangaa mwili wako utaipokea, una adapt, unaichukua hiyo hali ya hasira Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa hasira.
Inakuwa ni sehemu ya maisha yako sasa.
Mtu siku moja uko kwenye daladala akikugusa kidogo, wewe nitakukanyaga wewe. Unaona? Alafu nakuja kujuta baadaye, nilikuwa namwambia babu namzidi umri, ananizidi umri mbali, lakini kwa nini mimi nakuwa na hasira? Kumbe umetengeneza wewe mwenyewe. Ukiwa na huzuni, ile huzuni usiendekeze mpaka sekunde 30. Kwa sababu baadaye utaona utaanza kuwa na kitu kinachoitwa kujisikia mpweke. Hata kama una watu wamekuzunguka unajisikia kama wewe mnyonge sana.
Bado yani.
Hata ukiwa kwenye mahusiano unaona kama huyu mwenza wangu mbona bado naona kama yupo si ziki, unaona mwisho unamhama, unaenda kwa mwenza mwingine, unaenda kwa mwenza mwingine, hivyo hivyo mpaka unamaliza wenza wengi.
Kama yani kama
Na mwisho wa siku unasema nimekata tamaa na mahusiano, kwa sababu mahusiano hayana faida.
Kumbe ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe ulijenga ile huzuni, uliweka moyoni kwa muda mrefu, na mwisho akili yako imechukua hiyo kwa faili, imeicapture. Kwa hiyo tena huwezi ukaikwepa. Kwa hiyo hali yoyote ambayo inakuja usiiruhusu mpaka sekunde 30. Jaribu kukwepa matukio yote hasi, kwepa. Usidumu nalo mpaka sekunde 30, kwa sababu ndio kiwango cha juu cha ubongo wako.
Okay.
Na kamera vile, na kamera vile vile, ndio maana mtu unapoanza kufocus
Yani pate clear picture.
ukapata clear picha, alafu unapobonyeza kwamba upige picha, kuna sekunde kadhaa, ni moja ya kitu ya namba fulani, labda moja ya 10 ya sekunde au moja ya 100 ya sekunde. Kwa hiyo sio kwamba tu unapoweka pale picha inachukuliwa moja kwa mpaka ubonyeze, na kuna sekunde kadhaa pia baada ya kubonyeza ile picha iweze kuchukuliwa. Kwa hiyo hata ubongo unafanya kazi kwa angalau umeturuhusu angalau sekunde 30 zinatosha ili kuweza kujinusuru na hali halisi ya kuyachukua yale matukio yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kumbe hiyo ni mbinu muhimu sana.
Ya nne hiyo sasa.
Na hii mbinu inakuwezesha ukiwa unakwepa hivyo sasa, unakwepa hasira, unakwepa huzuni, unakwepa kulalamika, unakwepa hofu, unakwepa wasiwasi usidumu kwa sekunde 30, unashangaa maisha yako yanabadilika, zinaanza kutokea.
Kwa sekunde 30. Na bahati zinaanza kuja.
Kwa sababu bahati zetu zinazuiliwa na hali yetu ya ndani. Ndani unaonekana tu yani, mbona jamaa na nyama laini tu, kumbe ndani kuna chuma kabisa kiasi kwamba akiruhusu kupenya kitu kingine.
Ambayo ina hairuhusu.
Na ndio maana unakuta mtu sasa hawezi kufanikiwa kuwa na bahati. Kwa ukiruhusu hiyo, ukiwa na mazoezi hayo utaweza kufanya mambo mengi. Unashangaa maisha yanakuwa bora, maisha ni mteremko, maisha ni science. Na science moja hapo ndio hiyo, kuna ni kuwa na mtazamo huo. Mbinu ya tano ya kuweza kuruhusu ili uweze kuwa mtu wa bahati ni kwamba tunatakiwa kuona mambo chanya ndani ya mambo hasi.
Kuona mambo chanya ndani ya mambo hasi.
Ndani ya mambo hasi. Naam. Kuna jamaa mmoja alikuwa amefungwa, alipotoka aliwekwa mahabusu kwa muda wa wiki nzima. Alipotoka tofauti na watu wengine wanasikitika sana, anasononeka, anajiona kwamba alionewa, alinyongewa. Yeye jamaa anasema kwamba jamani, nimekaa mle ndani siku 7, kwa hiyo hapa naenda kupika hela. Yeye anaamini kwamba akipata misukosuko hiyo kama ya kuwekwa ndani, kinachofuata ni pesa.
Mafanikio.
Yani yeye anaamini hivyo kwamba changamoto nyingi zikishaisha, kinachofuata ni kufanikiwa. Kwa hiyo ndio imani yake. Kwa hiyo yeye na inasemekana kweli baada ya huo muda kweli, baada ya kutoka akawa anapata mialiko mbalimbali, akapata pesa sana. Hiyo ni imani yake. Sio kwa kuna mtu mwingine anasema sasa na mimi ngoja nikafungwe ili nipate hela. Hapana, ni mtazamo.
Ni kile mtazamo wake, ni kile ambacho yeye anakiamini.
Ni mtazamo wake. Anaamini. Yaani yeye anaona mambo chanya kwenye mambo hasi. Kufungwa ni hasi. Ni mambo, ni mtazamo, ni nani? Kufungwa ni matendo hasi.
Yes.
Sio mazuri. Tunaposema hasi maana yake jambo ambalo sio zuri.
Ambalo sio zuri.
Lakini katika jambo ambalo ni baya yeye anaona uzuri mle ndani yake. Ndio maana ya point hii.
Okay.
Kuna mtu mwingine kule kwetu ukiwa kanda ya ziwa kule tunaamini kwamba mimi nilikuwa nikiugua nikiwa mtoto mdogo, nilipokuwa mtoto mdogo nikiugua nikishapata nafuu sasa nimeshapona, wanaanza kusema naona umekuwa mrefu, yani kukua kwako kumekufanya ongezeke urefu. Yani wanaamini kwamba unapougua, ndani ya kuugua kwamba mwili unafanya mchakato wa kurefuka.
Unapougua kukua,
Kwa hiyo wanaamini ni kweli umekonda, lakini urefu umeongezeka. Wao wanaona urefu kwenye kuugua.
umerefuka
Yaani katika swala zima la changamoto ya kuugua wanaona kuna fursa ya ukuaji. Unaona? Sasa ni hivyo, ndio maana point hii inasema kwamba au maana halisi ya kuona Kuona mambo chanya katika mambo hasi.
Katika mambo hasi.
Maanake usilalamikie mambo magumu. Ukiugua usilalamike, kwa nini jamani, kwa nini sasa niko hivi? Kwa maana ndio naenda kufa? Hapana, ona kwamba kuna fursa, kwamba mtu mwingine anajenga imani kwamba kuugua kwangu kunanifanya niongezeke, nipate fursa ya kufanya mambo mengine, kwamba ninapokuwa nimeugua, nikipona, inawezekana kabla ya kuugua nilikuwa na kiwango cha nguvu labda 100 juice, lakini baada ya kupona nguvu zangu zimeongezeka kuwa 500 juzi. Kumbe ugonjwa unaniongezea kitu fulani. Kwa hiyo ina maana ndani ya changamoto kuna fursa.
Yes.
Je, unaweza ukaona fursa ndani ya changamoto?
Ndani ya changamoto.
Ndio swali la msingi la hii. Kama hauna uwezo kwamba unapokuwa kwenye changamoto unaona majanga, basi you are doomed, yani wewe ndio umeangamia kabisa. Lakini unapokuwa na fursa, unapokuwa na changamoto unaona fursa, basi wewe ni mtu wa kufanikiwa. Inasemekana kwamba mwaka 1984 wakati wa njaa kubwa kabisa ambayo ilikumba bara la Afrika, kuna makampuni makubwa sana yalitajirika sana. Kwa hiyo wakati wa njaa watu wanaomboleza, tutakufa na njaa, kuna watu wanatajirika. Wakati wa kimbunga Hurricane Katrina kule Marekani, watu walipata fursa sana. Watu wengi walikufa na kimbunga, lakini kuna watu walipata hela sana, kwa sababu ndani ya changamoto hiyo watu wanaona kuna fursa. Kuna mtu anaumwa ndiye anapatia hela. Kuna jamaa moja yeye alikuwa anasema yani akiugua ndio kipindi cha kupata hela. Kwa sababu ataomba watu wengi, jamani mimi naumwa sasa hivi naomba hebu nipe nani milioni 1 hapo, nikipona mambo yatakaa vizuri.
Vibaya kwa
Wanamwangalia hali yake na kweli ni mgonjwa, patie hiyo.
Kweli anaumwa.
Lakini ikiwa mzima anasema wala yani watu hawakujali. Wanakuambia pambana na hali yako.
Pambana na hali yako.
Kwa hiyo wakati unaumwa, kwa hiyo mtu hawezi akaona kama unaweza kupambana na hali yako. Kwa hiyo unapata msaada mkubwa. Wakati wa nani wa corona, COVID-19, watu wamepiga hela sana.
Yes. Kabisa, kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kwenye changamoto watu wanatengeneza, wanaona fursa.
Unaona fursa.
Sasa kuna watu akili yao inasimama mahala wanapoingia kwenye changamoto. Hawa watu hawapati bahati. Huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wakati wa changamoto ona fursa.
Sababu akili imesimama.
Na kuna watu wapo tu wamekaa kimya, wanasubiri changamoto. Changamoto zikitokea tayari.
Tayari.
Angalia kwa Dar es Salaam sasa hivi mvua ikianza kunyesha unashangaa miamvuli.
Miamvuli nakwambia kila kona unaopita wanauza miamvuli, kofia zile za kina mama kuzuia nywele zisiloe, hivyo.
Unaona? Wanapiga hela wakati huo, unaona? Unakuta kuna watu wengine kuna maji yamekwama pale, kuna watu hawajawahi kufanya mazoezi, bwana njoo nikubebe mgongoni, anakuvusha, unaona?
Yeah. Njoo nikubebe nikuvushe. Nipe 500 yako hapa nakuvushe ng'ambo ya pili. Na wewe hutaki kuchafuka unaenda kazini.
Hutaki kuchafuka. Lakini watu wa namna hiyo wangesema jamani mvua imenyesha, kwa hiyo leo ni kulala tu, unaona? Kwa hiyo utalala upate hela. Lakini mtu anasema hapana, ngoja nikabebe watu mgongoni wavushe mahala fulani.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda kupata hela. Unashangaa jioni anarudi ana shilingi 10,000. Wewe ulilala, uliona kwamba ni majanga sasa hizi ni mafuriko.
Ni majanga lakini mwenzako kwako ameona fursa.
Naam, kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo zinaweza kufanya watu waweze kuwa na bahati.
Na bahati.
Naam.
Yes, sasa kwa mbinu hizo pia hata na mimi nafikiri nitakuwa sijakosea nikisema kwamba bahati inaweza kumpata mtu yoyote kwa mbinu hizo ambazo umezitaja.
Naam. Naam.
Maana haionyeshi kwamba kuna kitu fulani special sana ama ni watu fulani special sana ndio waga wanakuwa na bahati.
Naam.
Lakini kwa namna ambavyo umezielezea hizo mbinu ni kwamba bahati inampata kila mtu.
Ndio, ni kweli.
Na kama ambavyo pia hata maandiko yanasema hivyo, bahati na wakati na bahati humpata kila mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi nataka niamini hilo, yani naamini hilo ya kwamba wakati na bahati kila mtu vinaweza kumpata. Ni namna yako tu wewe mwenyewe wakati mwingine kuyachukulia mambo, kuact kama hivyo, changamoto zinapotokea wewe unaona nini?
Ni kweli.
Uanze kujitathmini sasa kuanzia sasa.
Ndio.
Changamoto zinapotokea mimi naona kitu gani? Je, hali yangu ya nje hii inanifanya nijihukumu ama nihukumu hali yangu nilionayo, pengine elimu yangu ama level yangu ya elimu, ama basi sijasoma ama pengine ulemavu nilionao utanifanya basi nijihukumu nibaki hapo nisione fursa na vitu vingine kama hivyo.
Ya, na ni kweli na kinachotibu ni yale maneno haya ambayo tumeyazungumza ndio yanakufanya una bahati. Unaweza ukaenda kwa kupiga ramli ili kusudi na ni kusudi bahati yako iwe nzuri. Kitaka ile yule jogoo unayemchinja wakati unapiga ramli, huyo sio yule ambaye anakutengenezea bahati, ni yale maneno masharti tunayopewa na mganga.
Okay.
Anayekuambia kwamba acha kulalamika. Unaona, hiyo ndio inaenda kukutibu wewe, wala sio kuku uliyemchinja yule.
Anapokuambia kwamba uwe na mtazamo chanya, yaani usiwachukie watu, unaona, hiyo ndio tunaongea hapa. Kumbe mambo mengine yote yanaweza, utaenda kuoshwa maji si maji gani, lakini yale masharti yanakuja kukuambia ni yale ambayo nilisikia kwenye kipindi hiki. Kiwa naambatanisha pale, unaenda kupiga mafanikio makubwa na kuwa mtu wa bahati kwa sababu umetii masharti ya kisaikolojia.
Mafanikio makubwa.
Sio yule kuku. Yule kuku ni nyongeza yani kusindikiza yale maneno ambayo yanakufanya uwe na mtazamo chanya.
Sio kuku.
Naam.
Kwa kumbe inawezekana mtu yoyote kuwa na bahati.
Inawezekana, unaweza kuitengeneza wewe mwenyewe na uhitaji usafiri, ni wewe unakaa chumbani, unatumia maneno haya, kila kitu unaona kimenyoka mbele.
Unakuwa mtu wa shukurani, kushukuru hata kwa hivyo vidogo ulivyo navyo, kwa sababu wakati mwingine unajua tunakuwa tunasubiria mpaka tupewe vikubwa.
Naam. Naam.
Leo hii imetokea nimepewa gari hapa na kadi nimekabidhiwa, naona hey, hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kumbe hata wakati mwingine kulala na kuamka, umefanya movement, umeenda huku, umerudi, ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Waga hatuoni hilo.
Ya, ni kweli.
Na pengine ndio maana tunajihukumu pia, tunajiona sisi sio watu wa bahati kwa sababu hatushukuru.
Ya, ni kweli. Ni lazima ushukuru, ni lazima ushukuru, lazima ushukuru maisha yako, ushukuru unachokula. Dr. Harris aliwahi kupanda kwenda kuna sehemu moja North Pole, no, North Nepal, Nepal ya kaskazini. Akashangaa alikuta kule watu wengi wanaishi umri wa zaidi ya 100. Yaani asilimia karibia 80 ya wakazi wale wazee wana umri huo.
Unaishi muda mrefu.
Na alipoanza kuchunguza maisha yao akagundua ni sawa, wanakula chakula kama cha watu wengine, wanakunywa mapombe makali sana, lakini unakuta mtu ana 120, unaona, anavuta sigara na anasema zile sigara zake zile ukizivuta wewe unakoa, unaweza kukoa mwaka mzima, lakini wale wanavuta hiyo masigara. Lakini wanaishi, unakuta na miaka 120, 125, unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao anasema kwamba alipoanza kuchunguza nyuma ya maisha yao, mafanikio yao, akagundua kwamba wale watu wana furaha sana.
Ni kwa nini?
Ni watu ambao wanashukuru sana kila kitu, yani kitu kidogo sana, yani analidhika nacho, ana furaha. Kumbe inayomata sana sio chakula unachokula. Anakuja kuconclude kwamba kinachomata sana katika maisha yako sio kile chakula unachokula, ni ile nani, ile mindset yako.
Yes. Mindset.
Ile yale matumaini uliyokuwa nayo ndio yanayomata sana kuliko kitu kingine chochote. Unaweza ukala sana chakula chenye sukari, ukatumia chakula ambacho kina athari kubwa, lakini je, ukubwa wako wa ndani ukoje? Kama ukubwa wa ndani ni mkubwa sana kuliko vitu vyote unavyokula, haina chochote.
Maanake hakuna kitakacho.
Naam.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo kipindi hiki cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Nadhani kwa hizo tips chache tu ambazo daktari amezitoa hapa, inaweza kukufanya uje kuwa mtu wa bahati. Ukaacha kusema fulani Jose bwana, Jose waga na bahati sana. Jose akifanya hivi, kumbe hiyo bahati ya Jose hata wewe unaweza kuitengeneza. Yaani inaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Namna ambavyo unachukulia vitu vinavyotokea katika changamoto, unaona kitu gani hapo ndani. Lakini je, sisi ni watu wa kushukuru na hata kwa vitu vidogo ambavyo tuko navyo katika maisha. Lakini je, hali zetu tulizonazo zinatuamulia maisha yetu? Tumekuwa tuna watu wa kujihukumu kwa sababu ya hali hii na hii, bwana mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kufikia bwana, mimi kujenga kwa level yangu hii, kwa elimu yangu hii sijasoma ama sina mtaji ama nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumbe inawezekana bahati kuitengeneza wewe mwenyewe. Yes, mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na mtaalamu wa saikolojia ya binadamu Dr. Nkwabi Sabasaba, lakini bado tunaendelea kukukaribisha kudhamini kipindi hiki ambacho kimekuwa kiukweli kiki impact maisha ya watu. Watu wamekuwa wakiona vitu na shuhuda mbalimbali tumekuwa tukizipata kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Hivyo basi kwa udhamini karibu sana, na kwa nambari hiyo hapo ambayo unaiona hapo chini, wewe tucheki tu, alafu mambo yatakwenda vizuri, mambo ya kibiashara tutaongea tu vizuri, hakuna ambacho kitaharibika, kila kitu kitakwenda vizuri. Yes, lakini pia bado naendelea kukusihi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram page ya kipindi utaandika maisha_clinic, na Instagram page yangu binafsi utaandika Anie Nyoni, na katika upande wa Facebook Anet Nyoni, na bila ya kusahau pia upande wa YouTube channel yetu ya hapa Tumaini Media utaandika Tumaini_TV, utaona vipindi mbalimbali, lakini na Maisha Clinic na chenyewe pia kikiwemo hapo ndani. Daktari pia naye anapatikana katika platform hizo.
Ya, ukiandika Dr. Nkwabi Sabasaba kwenye Google itakuongoza kwenda kwenye Facebook, kwenye YouTube, lakini pia utapata mawasiliano mbalimbali mengine. Naam.
Yes, kukukumbusha hii leo tulikuwa tukizungumza katika swala zima la zile mbinu za kisaikolojia za kufanya kuwa mtu wa bahati. Daktari amezungumza mengi hapa, naamini ukiyachukua haya basi bahati itakuwa upande wako. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Anet Nyoni na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa Television Tumaini, lakini pia nimshukuru Whitnels kwa kusimamia katika upande wa kucha. Shukran sana kwako Whitnels, anapatikana Tabata Camp jijini Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.